Jina halisi naitwa Heriel Clemence Lumato. Babangu ni Mhehe, mamangu ni Mchaga. Kitu ambacho mimi siwezi kukisahau maishani mwangu ni siku ambayo niko kidato cha tatu, afu ndio siku ambayo najiandaa kwenda prepo. Ilikuwa ni usiku, asubuhi naamka, napigiwa simu na kuna mwalimu msaidizi alikuwa Mr. Isha, alikuwa ni mwalimu mkuu msaidizi pale. Kanifuata shule, kanifuata darasani, bwana Lumato, hebu uko wapi na nini? Nikaenda ofisini pale, kufika ananiambia mara mwisho kuongea na mamako ilikuwa ni lini? Unajua sentence ni ambayo ni ngumu sana unajua. Sasa mara mwisho kuongea na mamangu ni juzi. Okay, sasa leo tutakupa idea siku 4. Kwa kawaida shuleni ukipewa idea siku 2 umeforce. Siku 2 yani ukipewa idea siku 4. Yaani kama wiki almost. Kile unaangalia kushoto hivi, na mama mkuu ameshika kanga anajifunga funga hivi. Na kitu gani? Kumfuata mama mdogo wetu mama mdogo Eli kumcheki naye hata kuniona. Nikasema kitu gani? Ndio nikafika nyumbani kukaa, nikajiuliza kuna shida gani bwana, sisi tumepewa taarifa mama yako amefariki. Yaani kitu ambacho sitoweza kukisahau maishani mwangu. Yaani nilipata gani sikulia ila nikaa nikadua tu. Mbona juzi nilikuwa naongelea fresh tu. Yaani ni moment ambayo mimi binafsi siwezi kuisahau maishani mwangu. Nilizoea hiyo hali baada ya kumzika bi mkubwa, ndio nikarudi shuleni. Unajua kuna maisha ambayo nilikuwa mwanzo naishi. Alafu baada ya yule ambayo unamtokea, kwa sababu mimi baba yangu alifariki 93 kitu hicho. Nilikuwa na miaka 3 kitu hicho. Kwa hiyo mimi maisha yangu yote nilikuwa naishi na mama yangu mzazi. Kwa hiyo hata alivyoondoka kuna namna lazima mimi nianze kupokea. Kwa kitu cha kwanza niliamua kubadilisha kwanza marafiki. Kwa sababu nilikuwa na marafiki ambao siku ya visiting day, baba yangu university mama. Kwa hiyo nikawa na marafiki masela. So unajua ambao hata wakivistiwa wasipovistiwa hawaumi. Yaani unajua maisha ya boarding. Kwa hiyo nikawa na nijiingiza katika mambo tofauti tofauti, nikaanza kuiba, nikaanza kufanya hivi ile unajua usela. Baadaye sasa kuna rafiki yangu anaitwa Fred Onesphore, babake ndo alifariki juzi apigwa risasi. Ndio kwa rafiki yangu sasa. Yule Fred ndo baada ya yeye ndo aliiba. Kumbuka aliiba, alimwibia Juma Likaya. Juma Likaya alimkamata akamtaitisha. Kwa kile kipigo chopewa bwana Fred. Nikasema mimi wizi naacha, lakini nilikuwa na ile udokozi sababu ilikuwa nisipoiba sina mtu kumpigia simu. Yaani nikiibiwa sina mtu kumpigia simu, mama nimeibiwa suruali ya shule. Mama kwa hiyo ibidi nikiibiwa naiba. Yaani ilikuwa ni tit for tat. Kwa hiyo ile kuna maisha ambayo mimi nilipitia ambayo ni kwa sugu fulani hivi. Baada hapo nikarudi nyumbani, ndio matokeo yatokea kidogo, matokeo hayakuwa mazuri. Kwa hiyo familia ikasema huyu bwana huyu hawezi kuwa na akili. Amefeli shule. Afu ilikuwa ni mwaka ambao nilikuwa namaliza mimi na mdogo wangu wa kike, mtoto wangu mdogo. Sasa mtoto mdogo alipiga 1, mimi nikapiga 0. Hatari. Kwa sababu hiyo kila kitu ilikuwa ni kidole. Ah, huyu bwana, huyu hawezi bwana akili. Huwezi. Mimi naamini katika juhudi kwa sababu kipindi cha mama marehemu Mungu alikuwa yuko hai aliniambia kama huna kila darasani basi jitahidi kuwa na juhudi binafsi. Juhudi binafsi darasani ufanye vizuri, lakini kuwa msafi, fika darasani kwa wakati, ukipa kazi za walimu fanya, hata ukifanya ukikosa wewe fanya tu. Hiyo juhudi binafsi itakusaidia. Ndio imenisaidia kwenye career yangu. Baada ya kumaliza shule nikaenda chuo, nikawa na juhudi zile binafsi. Nika napenda mambo ya video production, kusoma, nikawa nasoma nini, kazi nafanya, najitolea, nyingine siangalii kama nitalipwa. Kwa hiyo juhudi binafsi ndio mimi imechangia kuwa hata pale hapa nilipo. Ndio uamuzi wake, sasa huwezi kulazimisha. Yeye atachokuomba tu, mimi sina hela kukulipa. Kama usema okay, kama okay, kwa sababu kama nione lazima nione option. Kwa sababu konti za media zinanilipa kwa kiasi fulani. Kwa hiyo kama asema hivyo, nitaangalia nisipo okay, nikisema sina kuna uamuzi utachukua. Utanishtaki? Kama utashtakiwa sina acha, maana sauti ni ya kwake. Nitafanya mambo mengine. Nitashughulika na biashara vidogo vidogo huko. Lakini mimi binafsi nitamuomba. Mahusiano ya mimi na Ahmed Ally ni mazuri na Hata yeye mwenyewe kabla mimi kumtafuta, yeye ananitafuta kwa anataka kuwa na namba yangu ya simu. Hata juzi nimempigia akamwambia mimi niko Mtwara mdogo wangu, usione interview sijafanya, najua unanitegemea. Yaani yeye mwenyewe anajua. Unajua unanitegemea. Kwa hiyo mimi binafsi naona kumbe jamaa basi kumbe anajua anachokifanya. Na imekuwa ni msaada kwa sababu hata ambao nashoot nao wale, wakina Kipara wale wengine nashoot nao, imekuwa ni riziki. Kwa sababu kila nakwenda kushoot sehemu yoyote lazima nilipie. Yaani kama nitashoot sehemu yenye mkaa, sehemu yenye matope, sehemu yenye kigenge, nalipia unajua. Yule ambao nashoot nao nawalipia, nawapa kidogo 5,000 mfukoni. Kwa hiyo imekuwa ni riziki kwa watu wengine. Kwa hiyo akisema anibanie mimi, anibanie mimi peke yangu, kuna familia nyingine nabania nyuma yake. Sio nangana ile iliyokuja.
Yes, umepanda dau zuri.
Naenda.
Nakubali.
Yanga sikubali.
Kwa nini?
Sikubali.
Wamekuwekea dau zuri na nini?
Yaani ile dau nitaliangalia, lakini kwa haraka haraka sina mawazo kwenda kule hata afanye kitu gani.
Kwa nini sasa si biashara?
Ah, no, kwa sababu Watanzania wamenipokea mimi kwenye engo ya semaji la mchongo. Sasa kule tena kwa kama nani?
Semaji ya Yanga.
La wapi la mchongo?
Alikuwa
Natumia sauti ya nani?
ya Ally Kamwe.
Mimi naandika. Mimi naandika mimi na wapi? Yaani sio kweli. Yaani labda wanipe kazi nyingine, lakini kwenye usemaji kwa sababu nitaonekana punguani. Labda wanipe bwana, tunakupa kazi nyingine, fanya hivi na hivi na hivi na hivi, sawa, lakini nitumie content za Mediali afu nizipeleke Yanga. Kwa hiyo kwanza itamdisappoint yeye mwenyewe. Kwanza kabisa niwashukuru mashabiki zangu kwa kunisupport. Nimshukuru sana watangazaji wakubwa kina Maulidi Kitenge, kina Jibidari, wakina Ahmed Ali, wakina Baba Levo, Bosi. Kuna peji nyingi sana ambao zilikuwa zinani show kunisupport na Watanzania wamenipokea vizuri sana na toka nianze sijai kuangusha. Ni mwendo wa weka tuweke. Yaani content ya jana ifanye na leo, na leo ifanye na kesho. Yaani